Yalikuwa ni maisha ya watu waliobarikiwa, yalikuwa ni maisha ya watu walioishi mahali pazuri kule Misri, yalikuwa ni maisha ya watu waliopata mali. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo 46 47. Na nilisema kwa nini wa maisha yao yalikuwa vile? Kwa sababu walikuwa ni watu wa imani, walikuwa ni watu wenye neno wanaloishi nalo, walikuwa wana neno lililoongoza maisha yao ambayo ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. They recognized, walijitambua wao kama ni watu waliobarikiwa na Mungu. Walijua kwamba wao ni watu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 47 utaona ni watu waliofanikiwa sana. Yusufu yuko kwenye ngazi ya utawala. Yakobo, Biblia inasema Yusufu alimpa mahali pazuri, mahali pa kukaa pazuri katika nchi ya Ramesesi, mahali panaitwa huko Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Yakobo akaishi huko na akapata mali huko, akapata mali. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo. Lakini unapoenda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza ukifika unakuta Israeli analia. Israeli analia utumwa, kongwa la utumwa limekuwa kubwa. Na kwa sababu Biblia inasema aliibuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu, akasema watu hawa ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi, basi tuwatendee kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Na hoja yangu imekuwa ni kutenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Hoja yangu imekuwa ni kwamba vita aliyokuwa anafanya Farao dhidi ya wana wa Israeli ili kudhibiti kile alichosema wingi wao na nguvu walizokuwa nazo, aliifanya kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja ananielewa. Akasema tuwatendee kwa akili. Namba moja, wasije wakaongezeka. So alitambua kwamba ndani yao kuna blessing of fruitfulness. Kumbuka Mungu wakati anamuita Ibrahim sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, soma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alimwambia nitakubariki, nitalikuza jina lako ili wewe uwe baraka. Mungu katika baraka yake kwa Ibrahimu alimwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, kama nyota za mbinguni. So maongezeko ilikuwa ni baraka ya Mungu kwao. Kuwa na nguvu, Mungu alimwambia Ibrahimu, katika wewe jamaa zote za ulimwengu watabarikiwa. So Farao alipokuwa anasema wako wengi alafu wana nguvu kuliko sisi, alikuwa anatambua baraka ya Mungu kwamba hawa watu wana kitu special. Tukiendelea kukaa hivi hivi tunazubaa zubaa, a day is coming they will overtake us. Watatuzidi. Watakuwa wengi kuliko sisi, na anasema itafika siku watashikamana na adui zetu, watapigana na sisi na watatoka hapa. So we need to do something to control them. We need to do something to contain them. Tunahitaji kufanya kitu tuwa contain wakae hapo. Na akasema tuwatendee kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tuwatendee kwa akili. Na msisitizo wangu umekuwa hapo kwenye akili, kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema vita ya kiroho inapiganwa kwenye akili, mpendwa. Vita yote iko kwenye akili. Ni vita ya mawazo, ni vita ya fikra. Hawa watu walipokuwa Misri, walipokuwa wanaingia, walijua kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Walijua kwamba wamebarikiwa na Mungu. Na Biblia unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo 47 unaona sio tu kwamba Yusufu alikuwa baraka kwa Farao na ufalme wa Misri, lakini pia hata Yakobo alipoingia Misri, Biblia inasema Farao alibarikiwa na Yakobo. Haleluya. Yakobo akambariki Farao. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie kitu rahisi Yakobo kumbariki Farao. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. It was a recognition of his status kama baba. It was a recognition ya ile baraka ya Mungu iliyokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini down the line ameibuka Farao mwingine, he refused. Akasema haiwezekani tuendelee kuishi kwenye mfumo huu wa maisha. These people will overtake us kwa sababu ya kile kitu hicho anachosema tuwatendee kwa akili. Na nimekuwa ninadili na kitu cha akili. Vita vya kiroho nimesema vinapiganwa wapi? Kwenye akili. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 unaposoma mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema japokuwa tunaenenda kwa mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu japokuwa si za mwili, anasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu sio za mwili, lakini anasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. On Friday I told you, alipozungumzia ngome, I told you briefly kidogo tu ngome inaongea nini. Haleluya. Na sasa hicho kitu ukienda mbele kwenye mstari wa 5 pale anaanza kukuambia tukiangusha mawazo. Anaanza kukuonesha hizo ngome zina operate wapi? Kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia neno mawazo lililoandikwa pale sio mawazo tu kama wazo, no. He is dealing na kitu kinachozalisha hayo mawazo ndani yako.
Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. What produces hayo mawazo ndani yako? Mawazo hayo yanayosababisha wewe ukwame, yanayosababisha wewe uingie kwenye uteka, yanatokea wapi? Yanatokea wapi? Hicho ndio kitu anachosema silaha tulizopewa na Mungu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha hayo mawazo, hicho kitu, kuvunja hicho kitu kinachozalisha hayo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. And I don't have much time to deal with silaha, kwa sababu silaha utazikuta kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Waefeso sura ya 6 Biblia iko specific, inashughulika na silaha. Amen, zitakazokuwezesha kusimama. Moja anasema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sema viunoni. Viunoni. Mimi ninaposema viuno haizungumzii kiuno unachofunga mkanda, inazungumza kwenye nia, ndani, kwenye mind. Jifunge kweli ndani yako, kwenye mind ndani yako. Kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni neno la Mungu. Hizo silaha anazosema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mimi nasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno lina nguvu, anasema tena lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4. Anasema tena la choma hata kuzigawanya nafsi na mifupa na mafuta yaliyomo ndani yake. Haleluya. Alafu anasemaje? Neno li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya. Kuna kitu kinazalisha mawazo fulani ndani yako ambayo sio sawa. Solution yake, bandika neno la Mungu huko ndani. Bandika neno la Mungu huko ndani. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuonesha kwamba hiki kitu bwana ulichowaza sasa hivi sio. Sio. Hakuna mtu anapataga uwezo wa kupambanua ambaye ndani yake hakujajaa neno. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Karama ya kupambanua inaanza na neno, mpendwa. Jaza neno ndani. Neno litakusaidia kujua hiki sio hiki sahihi, hiki ninachosikia sio. Na nilikwambia hivi, Mungu alivyotuumba kwenye kitabu cha Mwanzo, hata Mungu mwenyewe anavyofanya kazi, Biblia inasema Mungu ile wakati anaumba anasema vitu vyote vilifanyika kwa neno. Sema kwa neno. Kwa neno. Nikakwambia hivi, Mungu mfumo wake wa kufanya kazi, Mungu huwa hakurupuki, hafanyi kitu asicho na maarifa nacho. Halo? Mungu hakurupuki, hafanyi kitu asicho na maarifa nacho. God is not like that. Mungu haoperate kwa emotions. Haoperate bila kujua jambo. Mungu anafanya jambo kwa kujua exactly. Ndio maana anasema mimi ni Bwana, hapana kama mimi. Natangaza mwisho tangu mwanzo. Anatangazaje mwisho? Maana yake jambo linapoanza yeye tayari anajua mwisho. Kwa nini anajua mwisho? Kwa sababu ametumia fikra. Halo? Siwaze miujiza miujiza. Hakurupuki kuanza neno, analitafakari ndani yake. Ana muda wa kulitafakari, nataka lifike wapi. Ndio maana anasema mimi nimesema nitatimiza makusudi yangu, neno nililokusudia lazima litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anajua atalifanyaje mpaka litimie. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya sana watu tuko kanisani tunangoja miujiza miujiza tu miujiza. Hatutaki kutumia akili, hatutaki kutumia ufahamu, hatutaki kujiongeza maarifa, hatutaki kutumia ufahamu ambao Mungu ametupa, kutumia akili ambayo ametupa. Unataka kuanza biashara, hutaki hata kujifunza sheria za biashara zikoje, kitu gani kikoje, hujifunzi chochote. Unafungua tu duka umeliweka hapo, kesho asubuhi anakuja TRA, haya kodi iko wapi? Ah, sikujua kama kodi inatakiwa ulipe. Umefunguaje duka wewe kwenye nchi ambayo ina sheria, ina taratibu? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ananifuata. Hatutaki kutumia nguvu zetu, mradi tu sisi tumeamua, hiki nataka kufanya basi nitafanikiwa. Kwa jina la Yesu nitafanikiwa. Hii nchi ina utaratibu, ina sheria, ina kanuni, ina miongozo. Unataka kufungua duka, kuna kibali cha kwenda kuomba serikalini, kuna sijui leseni ya biashara, kuna nini kwenda kuchukua tini kule TRA, kuna vitu vya kufanya. Halo, ndio uje ufungue duka. Bwana Yesu asifiwe. Walokole ndio tuko hivyo, tunakurupuka tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sio kila kitu kinaenda kwa maombi, vingine vinaenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita anayopigana shetani dhidi yako, anapigana kwenye realm of knowledge na maarifa, kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifanye kitu kama mtu asiye na akili. Weka mkono wako kichwani, sema Bwana, nakataa kufanya kitu katika ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kufanya kitu chochote katika ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vitu vyote kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, anasema vitu vyote vilifanyika kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno.
Neno kwa logos. Logos ni makusudi, logos ni mawazo ya Mungu. Kila kitu alichokifanya Mungu alikifanya kwa mawazo, kwa kuwaza, kwa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana vitu amevifanya vinakaa kwa sababu viko protected na mawazo. Unaumwa, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu hulituma neno lake ili kuwaponya. Maana yake unaumwa sawa, ni condition imeingia ndani yako. Ili Mungu akusaidie utoke hapo, lazima arudi kwenye original thought. Idea mwanzoni wakati anakuumba ilikuwaje? Anakuletea lile wazo lile lile. Ukiishi kwenye hilo wazo umetoka, ukiishi kwenye hilo neno umetoboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuishi tu kama tunaishi. No, we are people of brains. Nilisema dunia hii inatawaliwa na watu wenye akili. Dunia hii inatawaliwa na watu wenye maarifa. Dunia hii inatawaliwa na watu wenye mawazo, wanaotumia akili zao kufanya nini? Kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema silaha tulizopewa na Mungu zina uwezo hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, Biblia inasema mawazo. Na mawazo nilikwambia, anasema pale ni neno logismos. Logismos maana yake ni kitu kinachozalisha hayo mawazo. This is what I told you. Mawazo hayaji tu hivi hivi ndani ya mtu. Nafsi tuliyopewa na Mungu, sisi ni roho wenye nafsi inaishi kwenye mwili. Nafsi tuliyopewa ni kitovu cha maarifa pale ndani. Nafsi haili ugali na maharage na chips mayai na kuku. Nafsi inakula maarifa na taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inashiba kwa neno, na nafsi ikishaingiza, nafsi ni mahali pa meditation, ni mahali pa fikra panapozalisha vitu ndani yako. Nafsi kwenye neno lingine kwenye Biblia inaitwa, kwenye Biblia ya Kiswahili inataja, inasema ni moyo, moyo. Lakini huo moyo unaozungumzwa pale ni nafsi, nia, hisia na akili zako. Hapo ndio mahali pa tafakari, ndio seat of your decisions. Na hiyo sehemu haili kitu kingine zaidi ya maarifa na taarifa. Kila unachoingiza ndani yake ina discipline kweli kweli. Inachukua inaweka kwenye ubongo wa nyuma huko kwenye subconscious. Ukiangalia movie inapaki huko nyuma. Ukisikiliza umbea inapaki huko nyuma. Ukimsengenya mtu inapaki huko nyuma. Chochote utakachofanya inapaki. Siku utakutana na situation inahitaji solution, yenyewe inaenda kwenye store, vile ulivyoweka store. Inachomoa kimoja, inakuletea hapo mbele. Unajikuta unalalamika tu, huna solution. Kwa sababu uliosikiliza ni malalamiko, hujasikiliza neno la Mungu, hujaweka kitu ndani yako. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia ile iliyo mbaya ili nilitii neno lako. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. No wonder he was very successful. Alifanikiwa sana. Kwa nini? Weka taarifa sahihi ndani. Weka taarifa kutoka kwenye chanzo sahihi. Nilikwambia hivi, ukimwona mtu usimshangae mtu. Shangaa taarifa zilizomo ndani yake zinazoproduce mfumo wa maisha anayoishi. Haleluya. Ukimwona mtu anaishi maisha ya namna fulani, achana naye. Ukimwona mtu ni mwovu sana, yani wewe usiseme yule mtu ni mbaya sana. No. Issue ni kwamba huko kwenye subconscious mind ameweka nini? Amefuga nini huko ndani? Huko ndani ndo amefugia majini yote yanayoproduce hiyo tabia. Na yaliingiaje? Yaliingia kwa neno, yaliingia kwa taarifa, kwa habari, kwa maneno. Nimekuambia hivi, kusikia ni lango la nafsi. Nafsi ya mtu huwa inatekwa kwa kusikia. Halo? Ndio Biblia inasema chunga sana vile unavyosikia, chunga. Unasikiliza nini? Nafsi ya mtu inatekwa kwa kusikia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtu inatekwa kwa vile unavyosikia. Unataka kubadilisha maisha, huwezi kujichukia tu vile wewe ulivyojichukia. Hii tabia naichukia, hii tabia naichukia. Lazima uingize kitu cha tofauti ndani, tena sio uingize mara moja. Be constant. Ingiza kila siku taarifa kuhusiana na hilo jambo za tofauti ambazo zinatoka kwenye neno la Mungu. Ingiza ndani yako, ingiza ndani yako mpaka moyo wako uwe saturated, ujae kama sponge lililojaa maji mpaka yaanze kutiririka. Saa hiyo utaanza kuona sasa akili yako imebadilika, utaanza kuona unafikiria tofauti. Utaanza kuona maneno yako yamebadilika, kwa sababu Biblia inasema kinywa cha mtu hunena nini? Yale ya ujazayo moyo. Huko kwenye moyo yamejaaje? Yaliingizwa kwa kusikia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kubadilisha maisha yako? Kuna vitu viko kwenye maisha yako ambavyo unavichukia, lakini unaona vigumu kuacha. Unatamani kuacha, unashindwa. Unatamani kuacha, unashindwa. Nafsi haiwezi kuzalisha mfumo tofauti wa maisha zaidi ya zile taarifa ulizojaza ndani yako. Hatua ya kwanza, hiyo ngome lazima iangushwe. Na ngome inaangushwa tofali baada ya tofali.
Kwa sababu ngome siku zote inajengwa kwa mawe, mpendwa, na ngome haijengwi kwa siku moja. Ngome, kujenga ngome ni kazi. Ni kazi inachukua muda mrefu. Wewe jiulize tu, toka umezaliwa, umefundishwa mambo ya kiutamaduni, umefundishwa shuleni kule kwamba mtu alikuwa nyani, umefundishwa mambo ya kijinga, umetukanwa, umefanya nini, umefanya nini, umetongozwa huko barabarani, umeambiwa maneno ya ovyo ovyo, umeangalia movie za ovyo ovyo, umeangalia vitu vingi, umesoma kila majarida ya umbea, kila kitu umepaki kwenye ubongo, alafu leo unataka akili tu iproduce ghafla vitu vya tofauti. Mwanadamu hawezi kwenda zaidi ya pale alipofikiri. Hello? You have to go back and start dealing with it. Ngome moja baada ya nyingine. Ngome moja baada ya nyingine. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Vijana oye. Vijana oye. Unisikilize mambo ambayo watu wanapitia huko, wengine hata sisi tulipitia, tulikuwa wadogo hivyo hivyo tulipitia. Mimi yani kama kuna story nilikuwa napenda kusoma ni za mapenzi, kama ni movie nilikuwa napenda kuangalia ni pornography. Nikiwa kijana. Hello? Nikiwa kijana sana. Lakini a time came baada ya kuokoka, nienda mwenyewe nikachukua vitabu vyangu vyote nikapiga kiberiti kwenye moto. Nikapiga kiberiti. Alafu badala yake nikatafuta vitabu, kaanza kusoma vitabu vya Mungu. Kaanza kusoma Biblia. Kuoverhaul ile kitu kwenye akili yako itoke, sio jambo dogo. Sio ngome ndogo kuitoa kwenye akili yako. Maombi yanahitajika, kusoma kila siku neno la Mungu, kubadilisha zile taarifa kwenye kichwa chako, programu iwe mpya, ni kitu kingine kabisa. Hello, it takes years. Ni miaka, unaendelea tu kusoma, unaendelea kutafakari, unasikiliza. Kuna wakati mimi mke wangu alikuwa ananishangaa. Yaani akilala hivi yeye anasikiliza worship, mimi nikilala nasikiliza mahubiri mpaka napata usingizi, nikiamka nasikiliza mahubiri. Hello. Nalala mpaka napata usingizi nasikiliza mahubiri. Nikiota ndoto nasikiliza mahubiri. Hello. That was me. Bwana Yesu asifiwe. Ngome haivunjwi hivi hivi, tofali baada ya tofali, unaondoa moja baada ya nyingine, unaondoa moja baada ya nyingine, mwisho yote yanakuwa chini. A point will come. Unajua ngome, tunapoongelea ngome ni liboma kubwa hivi, lina makuta marefu, si ndio? Ukikaa nje huoni kitu kilichomo ndani, wala aliyomo ndani haoni kitu kilichoko nje. Sasa wewe fikiria akili yako ni boma, huwezi kuona solution nyingine iliyoko nje zaidi ya yale yaliyomo ndani. Sasa unajua ukianza kuweka neno la Mungu taratibu taratibu, inaanza kutoa tofali moja baada ya nyingine. Kama ukuta ulikuwa mrefu kama vile, kesho utakuta uko nusu hapo. Ukishakuwa nusu unaanza kugundua, hala, kumbe kuna mambo mengine kule nje. Halo, ghafla unaanza kuona solutions nyingine, unaanza kuona vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu neno limefika mahali limeanza kuchukua nafasi. Neno limefika mahali limeanza kugeuza nafsi yako. Uteka umeanza kuondolewa. Uteka ule upofu uliokuwemo ndani ya nafsi yako umeanza kuondoka. It takes time. Inahitaji jitihada ya makusudi. Na nikwambie hivi, hakuna utumwa mkubwa kama uteka wa kifikra. Akili ikishakamatwa, ikishateka, umekwisha. Nakwambia utakuja hapo utaimba pambio, utarukaruka, mtumishi Salome atakuombea, kesho utakuja tutakukuta na mapepo tena yale yale. Halo? Kwa nini? Kwa sababu malango yako wazi. Malango yako wazi, hamna kitu kingine ndani zaidi ya yale unayoyafanya nini? Unayoyawaza. Hamna kitu kingine. Kesho utakuja tena utakuta una mapepo yale yale. Tunakemea tena, unatupiga mateke hapa, unaondoka. Kesho ukija uko vile vile tena. Mlango uko wazi. Start closing the door. Anza kuweka neno la Mungu ndani yako. Spend time in prayer. Tafuta mahubiri ya watu wanaofundisha kweli kweli. Tafuta watu wanaofundisha. Halo. Sikiliza mahubiri, sikiliza neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu, sikiliza tena na tena na tena. Uko kwenye daladala sikiliza, uko nyumbani sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ghafla utaanza kuona hiyo hali inaachia. Hautajua hata ulipona saa ngapi. Hautajua. Kuna conditions ziko kwenye maisha yako ziko sustained na mawazo na fikra ulizonazo. Ukiingiza neno la Mungu la kutosha ndani, hutajua ulipona saa ngapi. Na kuambia kuna vitu vitakuachia, hutajua vilikuachia saa ngapi. Kwa nini? Kwa sababu neno lina nguvu. Biblia inasema neno lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno lina nguvu. Biblia inasema hakuna kitu kilichofichika ndani yake, vitu vyote vi wazi na utupu na uchi na kufunuliwa. Hakuna hali kwenye maisha yako ambayo inakataa kuitikia kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mawazo, yani ngoja nikwambie, hakuna uteka mkubwa kama uteka wa mawazo. Hakuna. Na bahati mbaya mawazo, ukishatekwa kimawazo, Mawazo huwa hayakombolewi kwa kuombewa. Akili haikombolewi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akili haikombolewi kwa maombi. Njoo hapa tukumiminie pipa la mafuta na tukukalie kabisa, lakini akili mzee haitoki kwa maombi. Akili inabadilishwa kwa neno, kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwatoa Israeli Misri kwa miujiza na ishara, lakini akili zao zilibaki Misri. Mungu alipambana nao wapi? Pambana nao wapi? Wanasema tunataka Misri. Pambana nao, tunataka vitunguu saumu vya Misri. Wapa maji ya kunywa bana, tunataka matango ya Misri. Akili haibadilishwagi kwa muujiza. Miujiza aliyopiga hivi, wewe unafanya mchezo, wewe utoke hapa ufike pale baharini, bahari ifunguke hivi, watu twende Zanzibar kwa miguu. Halo? Twende Zanzibar kwa miguu, bahari hivi ifunguke. Wewe unafikiri miujiza aliyofanya Mungu ni midogo? Lakini kaangalie baada ya kuvuka bahari. Halo? Wakafika mara wakamwambia Musa, hivi Misri hamna maji ya kunywa mpaka utulete huku tufe? Sisi tunataka twende Misri tukanywe maji ya kunywa. Baada ya kupita kwenye bahari, usifikiri muujiza Mungu akikutendea hapo ukibinuka sarakasi ukairuka ukafikiri kwamba ndo akili itabadilika. Hakuna. Ndio maana Mungu akafika Sinai akasema hawa watu hivi hatutaenda. Weka neno kwanza, bandika neno. Akaleta sheria. Halo? Akamwambia Musa wafundishe kwanza Torati, weka sheria. Akili zibadilike. Halo? Weka neno kwanza. Bado miaka 40 watu wanatembea jangwani hivi, wanawaza Misri tu. Baada ya miaka 40 ya kutembea jangwani walibadilika wawili. Wawili tu. Mmoja anaitwa Yoshua, mwingine anaitwa Kalebu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 Musa anahubiri tu, wakaokoka. Yoshua na Kalebu. Ndio akili zao zikasema kweli tunaweza kuingia nchi ya ahadi kweli. Wengine wote Mungu akasema kwa kweli hizi akili zimeshindikana hapa hapa kwenye jangwa, kwenye mchanga, fukia hapa hapa. Tutaenda kutafuta wengine watakaoanza ndio wataingia huko mbele. Nakataa kuishia njiani. Mimi ndafanya uamuzi wa makusudi wa kujifunza neno la Mungu, wa kulishika neno la Mungu. Nakataa kukwama kwa sababu ya akili, wakati Bwana ameshanipa silaha, wakati ukombozi umeshapatikana msalabani kwa jina la Yesu. Haleluya. Akili mpendwa inabadilishwa kwa neno. Yesu alipokuja. Hivi unajua Yesu ingekuwa miujiza ni rahisi, Yesu asingefundisha hata mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa tu miujiza inabadilisha akili za watu, Yesu asingefundisha hata mtu mmoja. Si anajua tu nikifufua Lazaro watu wameshabadilika akili. Halo. Lakini Biblia inasema Yesu kamfufua Lazaro, kuanzia siku hiyo ndo wakaanza kumtafuta kumuua. Yeye na Lazaro wote wawili tuwaue. Wewe unafanya mchezo na akili ya mtu. Yaani Yesu kamfufua Lazaro. Utasema kwamba jamani yeye afadhali tukalete na sisi wafu wetu wafufuliwe. Watu wakasema huyu ndiye anajifanya anafufua fufua waliokufa. Sisi tumesema hakuna kiama ya wafu. Yeye anafufua waliokufa. Sasa tumuue ili tuendelee kushika yale mafundisho yetu. Sema mfumo wa maisha. Yaani akili kugeuzwa inachukua muda mpendwa. Ashukuriwe Mungu ambaye ametupa na Roho Mtakatifu ambaye anafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu ambaye ametupa Roho Mtakatifu ambaye anafundisha. Wengine tulikuwa wajinga kweli kweli. Ukimwona hivi mtu unaona ana akili. Kuna watu wanafanya mambo ya kijinga nyinyi. Ukiona hivi amekula suti yake safi kapendeza, anaonekana mtu wa heshima kweli kweli. Ngoja wakwambie mambo yake ya kipuuzi. Nasema, "Hey, jamani, ile suti." Yaani mimi siku hizi, yani ndio maana mimi nikitokaga nyumbani nikienda kwenye masafari yangu huko ya kazini ya wapi yani sehemu ninayotakaga kukaga ni hotelini kwangu. Especially kama tumetoka tuko kikundi na watu wengi na wengine ninao waheshimu. Yaani mimi nikisha kula chakula nataka niende hotelini nikae hotelini. Tukiwa nyumbani hatuoneshagi rangi zetu, ngoja tutoke nyumbani. Kwa sababu kuna vitu utaviona vya watu unaowaheshimu. Hey, moyo wako utazimia kabisa. Sema, hey, jamani, huyu naye ndo mambo haya anayofanya. Sema akili. Akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
It takes time kubadilisha akili za wanadamu. Na ashukuriwe Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Sio roho aliyetoka duniani, bali roho atokaye kwa Baba, makusudi tuyajue yote tuliyokirimiwa na Mungu. Sema tujue. Maana yake tuwe na maarifa. Na Yesu alisema Roho atakapokuja atatuongoza atutie kwenye kweli, na kweli ni silaha. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Atatuongoza atutie kwenye kweli. Kwenye kitabu, kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 20 na 27 anasema, nanyi mafuta mliopata kwake yanakaa kwenu, mafuta hayo atawafundisha, na mambo yote atakayoyafundisha kaeni katika hayo. Sikiliza mpendwa, Roho wa Mungu anapotumia muda wake kukufundisha, Roho Mtakatifu anapofunua siri kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu anapoachilia kweli ya Mungu, nuru inapoingia ndani yako, Biblia inasema kaeni katika hayo. Hapo katika hayo ndio kuna uzima, hapo katika hayo ndio kuna kubadilishwa, hapo katika hayo ndio kuna kugeuzwa, hapo katika hayo ndio kuna kuhuishwa, hapo katika hayo ndio kuna ustawi wa kweli, hapo katika hayo ndio kuna amani ya kweli, hapo katika hayo ndio kuna nguvu zako mpendwa. Mambo yaliyokushinda yanaweza yakafanikiwa ukikaa katika yale ambayo Roho wa Mungu anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's how you break hicho kitu kimekaa kwenye akili muda mrefu, hiyo hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unavyoweza kuvunja. Anasema tu hatuangushi mawazo, lakini anaenda pia anasema tukiangusha na kila kitu kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 10 ile mstari wa 4 anasema tunaangusha pia kila kitu kilichojiinua, kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kilichojiinua, hupsoma kitu fulani ambacho kimeinuka. Anaposema kila kilichojiinua anazungumzia everything that is a stumbling block. Kila kitu ambacho kinasimama kinachokwaza usipokee maarifa ya Mungu. Hello. The word of God can deal with that. Silaha alizotupa Mungu ametupa tupambane na hivyo vitu, mazoea, tamaduni tulikolelewa huko, na mambo mengi ya ajabu ajabu yanayotuzuia tusipokee elimu ya Mungu, yanafanya akili zetu zinakuwa ngumu. Mtu mpaka apewe bangili mkononi ndio aelewe kwamba Mungu anafanya kazi, mpaka apewe ushanga, sijui mpaka apewe kitu cha kwenda kufanyia ndio anaamini, kwa sababu umezoea matunguli tunguli tu na vitu vya ajabu ajabu. Halo. Nakwambia hivi, wewe kama unafikiria kutaenda kwenye nyumba za waroko, utakuta tutoto tumefungwa ile kitu nyeusi wanafunga hapa hapo, imetuna hapa kwenye mkono. Hivi vile vitu vyeusi vile. Tukianza kukagua watoto hapa Sunday school tunakuta mwingine anacho. Na watu wako kanisani wameokoka. Una matatizo gani wewe? Halo? Kuna vitu viko huku kichwani kwako viko vigumu kweli kweli, yani kichwa kama jiwe. Hakitaki kubadilika. Vitu vinashindana na elimu ya Mungu. Tunahubiri leo, kesho anarudi tena hivyo hivyo. Mtu mmoja mimi miaka mingi ya nyuma huko iliyopita, nikiwa nimemaliza form 6, nikiwa nimekaa mahali kwa bibi zangu huko, mtoto akawa amevalishwa ile kitu mkononi. Akanamwambia hii ninyi si ni Wakristo? Ambaye hivi nyinyi si Kristo, hii ni nini umemvalisha mtoto? Akaniambia kuwa uyaone. Ese shindwe kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawajawahi fungwa hii. Halo. Acha ujinga. Acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Punguza ujinga kichwani. Upsoma kitu kilichojiinua kinachoshindana na elimu ya Mungu. Kanisani unahubiri mpaka jasho zinatutoka. Wakirudi nyumbani wanaenda kutafuta tena kingine cha ziada cha jadi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kilichojiinua kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Hivi ni vikwazo vya maarifa. Vikwazo vya maarifa, vitu vinavyokufanya wewe usipokee maarifa ya Mungu. Unasikia neno lakini hilo neno haliingii ndani ya moyo wako, halizami ndani, linakuwa halina mizizi. Halo. Anasema silaha alizotupa Mungu zina uwezo wa kushindana na hicho kitu. It is something that repels the knowledge of God. Ni kitu kinachosababisha, yani elimu ya Mungu inakuja na kama inagonga inarudi hivi. Haiingii ndani. Halo. Inafanya neno la Mungu lisiwe na matokeo kwenye maisha yako. Kuna vitu viko ndani vinasababisha neno la Mungu lisiwe na matokeo. The way you used to do things, ulivyozoea kufanya mambo yako. Unahubiriwa, Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Na Biblia inasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kile ulichosikia kinatakiwa kizalishe mtazamo ndani yako, attitude fulani ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kuenenda, itakayoongoza mwenendo wako wa kila siku. Lakini kwa sababu wewe umezoea kitu, unasema hivi mimi ndio ninavyofanyaga mambo yangu tu, hivi ndio ninavyofanyaga, mimi nikibadilisha hivi sitaweza wewe, mimi lazima nifanye hivi. Halo? Mwambie jirani yako acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. There are things vinafanya neno la Mungu linakuwa of no effect, linakuwa halina mafanikio ndani yako. Ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ya 8, ukianzia ule mstari wa 11, unaweza kusoma kuanzia mstari wa 4, lakini mimi natafuta mstari wa 11 na mpaka wa 14. Ukianzia mstari wa 4, Yesu alitoa mfano wa mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa mfano wa mpanzi, akasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu, alipofika akapanda mbegu, nyingine zikaanguka wapi? Njiani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakazikanyaga, hazikuota, zikafa. Wa pili kwenye mwamba, hapakuwa na udongo wa kutosha, zikaota, hazikuchukua muda, zikafanya nini? Zikanyauka. Haleluya. Watatu kwenye miba. Kwenye miba anasema zile mbegu zikakua, zikaota, lakini zikasongwa songwa na ile miiba na vitu vingine, kwa hiyo zikanyauka, hazikufa. Wanne kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia upsoma, kitu kilichojiinua kinachopingana na elimu ya Mungu. This is where I want to refer ule mfano, ile heart condition. Kile anachozungumzia pale ni condition, ni hali zilizoko kwenye mioyo ya watu. Kuna mtu moyo wake, mtu mwingine moyo wake ni kama tu njiani. Yaani akisikia hapa, akishatoka hapo, muulize mchungaji kahubiri, na leo nitasimama pale. Nitasimama pale mlangoni. Atakayetoka, ehe, tumejifunza nini leo? Nisikie mtu atakachoniambia pale. Nasikia, hey, mchungaji amehubiri vizuri, amesemaje? Kasemaje? Alisema tu mambo ya kwenye miiba na nini, hata tuelewe. Sema Bwana Yesu, nakataa kuibiwa neno kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sitaibiwa neno lako katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu mwingine ni kama limeanguka njiani. Yaani hapa tunaongea tu kwa hapa hapa. Atakuwa kama anasema, alizungumza tu mfano wa miiba na nini. Mimi nakuombea wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyomwombea Petro, akamwambia utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Shetani asikuibie chochote ulichojifunza kwa Bwana. Nakemea hiyo roho. Hautaibiwa chochote. Hautaibiwa chochote. Ulivyopoteza vinatosha. Hautaibiwa mawazo mazuri. Hautaibiwa akiba ya neno la Mungu uliloweka ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wa pili anasema akaanguka kwenye mwamba. Kuna miamba humu ndani ya Israeli. Miamba oye. Mtu moyo wake ni kama mwamba yani. Neno likiingia namna hii, baada ya dakika mbili limeshika mizizi, utamuona kama yuko fire kweli kweli. Ah, haleluya, haleluya. Mpe muda, mpe wiki. Mpe wiki. Mpe wiki tu. Pale difference ni time, mpe wiki tu. Kitoka hapa kama ana fire kweli kweli. Mpe wiki. Baada ya wiki ukija, akili zake ni zile zile kama za jana, hujui hata ule mbegu, ule mche umeishia wapi. Sema nakataa. Haitakuwa kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yangu mimi kuna moyo wa nyama, kuna moyo uliopondeka, kuna moyo unaosikia. Kwa jina la Yesu Kristo, nipe moyo wenye sifa, sio wa utumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo msikizi, moyo wa kunyenye, moyo utawaliwao na Mwokozi. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ndani yangu kuna moyo unaosikia, ndani yangu kuna unyenyekevu wa kupokea neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi sitakuwa kama mwamba, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na asilimia kubwa mlioko hapa, najua inawezekana wewe sio njiani, inawezekana wewe sio wa kwenye mwamba, lakini kwenye miba. Kwenye miba hapo uchomoi. Miba Yesu akasema ni cares of life, masumbufu ya maisha.
Karo ya shule, utakula nini baadaye, kodi ya mwenye nyumba, na vitu kama hivyo. Kuolewa, cares of life. Halo, masumbufu ya maisha kwenye miba ndo hapo sasa. Neno linakuja lakini linakutana humo ndani, unawaza kodi, kodi. Baba mwenye nyumba jamani, baba mwenye nyumba. Bwana msaulishe, Bwana msaulishe. Sikiliza, Yesu anaokoa, Bwana msaulishe baba mwenye nyumba. Vitu vilivyojiinua vinavyopingana na kweli ya neno la Mungu ndani yako viko vingi. Sauti kibao zinaongea kwenye ubongo, kwenye miba. Walokole wengi wako hapo kwenye miba, heart condition number 3. Neno linaingia kweli, likija ndani sasa meditation hakuna, kwa sababu una meditate neno, huku una meditate kodi, huku una meditate ada, huku una meditate mchumba, yule kijana anakuchanganya, sijui itakuwa mpaka lini Bwana, sijui nini. Yaani meditations umechanganya madude kibao humo, kiasi kwamba Roho Mtakatifu anakazana kufunua kitu, lakini wewe bado una mambo yako mengine chungu mbovu humo ndani ya moyo. Hapo ndio walokole wameshikwa hapo kwenye miba. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu kilichomo ndani yangu, kila sauti inayoongea ndani ya moyo wangu inayonizuilia mimi kupokea kweli ya Mungu, leo kwa jina la Yesu Kristo inyamazishwe. Leo kwa jina la Yesu Kristo inyamazishwe. Leo kwa jina la Yesu Kristo inyamazishwe kabisa. Haleluya. Yaani hapo ndo tulipokuhamia walokole hapo, yani kwenye miba, cares na masumbufu ya maisha, masumbufu ya maisha. Kuwaza tu vitu vingi, yani una rundo la mambo yani ambayo yamechanganyikana. Yani sasa unasikia neno lakini muda wa kulitafakari neno pekee, ukianza tu kutafakari vyote vilifanyika kwa neno, unasikia neno la baba mwenye nyumba. Jumatano nitakupigia simu. Kwa hiyo kuna neno la Mungu alafu kuna neno la baba mwenye nyumba, vyote vilifanyika kwa sema Yesu tusaidie. Haleluya. Biblia inasema silaha tulizopewa na Mungu zina uwezo wa kudili na hicho kitu. Haleluya. Masumbufu ya maisha, vitu vilivyojiinua vinavyoshindana na kweli ya Mungu mioyoni. Unasikia neno la Mungu linaota kweli, linaingia ndani yako, moyo wako unapondeka, unatoka hapa unambariki Bwana. Lakini ukishafika nyumbani, siku zinavyoendelea kwenda, ile mbegu inaendelea kukonda. Lile changamko la nafsi ulilopokea kanisani linaendelea kupotea taratibu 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 taratibu. Mwingine unawaza tu bosi wangu kazini, yule bosi sijui nitafanyaje nikionana naye kesho, sijui itakuwaje. Unaacha kutafakari neno, unaanza tumeshakwambia hapa kwamba Bwana akubariki, Yesu awe mdhamini wako, ukapate mambo mema, adui asikuonee. Unatoka hapo unaanza jamani yule bosi, jamani bosi, bosi. Unasahau kabisa kwamba Yesu ni mdhamini wako. Unasahau kwamba Yesu alisema usijiulize ulize, nitakupa cha kusema. Nitakupa kinywa na usemi ambao adui zako hawataweza kushindana nao. You forget that. Sasa jamani bosi, jamani bosi, jamani bosi. Halo? Sema Yesu nisaidie. Kwa jina la Yesu Kristo. Heart condition number 3 ndio ya walokole kwenye miba. Wanasikia kabisa ndani ya mioyo yao, lakini linaingia neno na linaota. Lakini pia inasema pleasures of life and cares of life. Halo? Masumbufu ya maisha ya kila siku. Unapoendelea kutafakari, unatafakari na mambo mengine ya maisha ya kila siku. Mwisho wa siku neno lile linakuwa halina nguvu. Taratibu ile nuru inaendelea taratibu kupungua, kupungua, kupungua. Baadaye ile nuru hata haionekani. Kichwa chako kimejaa masumbufu na unaenda kutafuta solution zitakazokuumiza. Halo? Kwa sababu kuongozwa na Bwana. Biblia inasema Bwana ndiye Roho, alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Akikuongoza Bwana, Biblia inasema hatua za mtu zinaongozwa na Bwana, naye aifurahia njia yake. Kama Mungu angekuongoza kwenye kutafuta solution ya hilo jambo, ungesikia furaha ndani ya moyo, wala isingekuwa burden kwenye maisha yako. Lakini unaenda kutafuta yale uliyoyafikiria mwenyewe kwenye akili, na mwisho wa siku yanakusababishia maumivu mengi sana ya moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema silaha tulizopewa na Mungu zina uwezo wa kushughulika na nini? Na hupsoma hicho kitu kilichojiinua, kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Lakini haishii hapo, tunasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unajua kuteka ni tukio la vita, eh? Kuteka nyara ni jambo la kivita. Hakuna mtu anayetekwa. Kwa lugha nyingine, kubadilisha akili it's a battlefield, ni vita.
Lazima ufanye kwa makusudi. Lazima udhamirie. Yaani hicho hakitatokea tu eti kwa sababu unakuja kanisani na mchungaji Nathan akahubiri. Hakuna. Hakitatokea hicho kitu kwa staili hiyo. Ili kitokee, lazima wewe uweke uamuzi wa makusudi wa kusoma neno la Mungu, wa kusikiliza neno la Mungu, wa kutafakari. Yaani you must have it in your plan, you must have it in your diary. Mimi lazima nisikilize neno la Mungu, mimi lazima nisome neno la Mungu. Haiwezekani kwa siku nitasoma hata chapter zangu 3 za Biblia. Nitahakikisha ninaingiza neno la Mungu, ninahakikisha ninatafuta walimu wanaofundisha kweli kweli, nitasikiliza mahubiri hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi hicho nilikuwa wakati natafuta kusikiliza neno la Mungu, Mungu aliniconnect na walimu na people who are teaching kweli kweli. I was connected kwa mchungaji anaitwa Jensen Franklin, a very good teacher of the word, anafundisha sana. I was connected kwa mzee anaitwa John Hagee, a very good teacher. Wakati alikuwa na vipindi anaonyeshaga ITV, anaonyesha saa 4 usiku mahubiri, mpaka sasa hivi anaruka sana online. Bwana Yesu asifiwe. I was connected to Pastor Benny Hinn kwenye mtandao. Nilikuwa ninaweza nikasikiliza series ya Benny Hinn mimi asubuhi mpaka jioni. Nasikiliza tu, nasikiliza. Na sijaona mtu alifundisha kuhusu Roho Mtakatifu kama alivyofundisha Benny Hinn. Bwana Yesu asifiwe. This is the, yani ndivyo ambavyo mimi ilinisaidia kuendelea kuingiza tena na tena na tena kwenye simu yangu. Ulikuwa ukifungua utakuta ni mahubiri tu, hakuna nyimbo, hakuna nini, utakuta ni mahubiri tu. Mahubiri tu, mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ingiza vitu ndani mpaka akili igeuke, yani mpaka wewe mwenyewe ujione, kweli mimi nimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza tena na tena. Ulisikiliza jana, unasikiliza tena na kesho. Bahati nzuri Mungu ametupa neema sasa hivi kwenye social media kuna watu wanahubiri. Wako wanaohubiri upuuzi, lakini wako walimu wa kweli wanaofundisha. Sasa unajua kuna mtu anakuja atakachokuhubiria sana sana ni jinsi ambavyo mizimu ya kwenu imekushika, sijui mababu wamefanya nini. Achana nao. Tafuta na wale wanaofundisha kuhusu neno la Mungu halisi. Yesu kasema nini, si ndio? Tafuta walimu wanaofundisha kuhusu kiumbe kipya katika roho. Bwana Yesu asifiwe. The power of the cross, Mungu amefanya nini alipokuokoa? Find those people who are telling you the reality of your life now. Achana na watu wanaokuambia mambo ya mizimu, sijui nini, hujatoka, sijui hujafanya nini, unahitaji kukombolewa sana, sijui nini na nini, umefungwa sana. Achana na hizo habari. Wewe mwenyewe unajua kwenu walikuwa wachawi, kwani wewe kuna mtu unahitaji akusimulie zaidi? Halo? Nani wewe mambo ya kwenu nani akusimulie? Mpaka umsikize mhubiri kasema ndio ujue kwamba kwenu kulikuwa kuna waganga. Kweli? Hakuna. Kila mtu hapa ya kwao anayajua. Si ndio? So find somebody atakaye kuambia ya sasa na ya mbele. Anakuambia ya nyuma ya kazi gani? Halo? Unajua kuna watu ndio wanapenda wakasema, sikiliza, hivi ndio watu wanavyofungwaga sasa. Ngoja nikusimulie babu yako alivyokuwa na nani yule alienda kwenye kijinja, akafika pale kwenye kijinja akaweka nani? Watu kwa samani, kijinja ni kwenye mgomba. Akachukua kitovu akaliitia na jina lako, sijui akafanya nini. Kwa hiyo jina lako limewekwa kule. Kutoka sio rahisi, kutoka sio rahisi, kutoka sio rahisi, itachukua muda mrefu kutoka. Aliyokuambia nani? Yesu alisema imekwisha. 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 Yesu alichothibitishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu katika ufufuo wa wafu. Kuanzia siku ile Yesu aliyofufuka, wafu huwa wanafufuliwa, waliozikwa kwenye mashimo huwa wanafufuliwa, waliowekwa kwenye migomba huko huwa wanatoka kama mwanaume alivyotoka kaburini. Nakwambia hivi, hakuna kitu kilichosalia. Haleluya. Hakuna kitu kilichosalia cha kukushikilia. Biblia inasema ni nani atakayewahukumia adhabu wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuwahesabia haki. Nani huyo? Nani huyo mwenye mamlaka kuliko yeye Bwana? Nani huyo mwenye mamlaka kuliko yeye aliyekufa kwa ajili yako? Inasema yeye asiyemwachilia mwanawe wa pekee bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema katika yeye sisi tunajua katika mambo yote tunashinda, zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Hallelujah. Are you in Jesus Christ? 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 Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, matambiko yamepita, vifungo vimepita, uganga na uchawi umepita.
Tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Yote yamepita. Jifunze kujihubiria, jifunze kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuliamini neno la Mungu. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli. My God. Neno lako ni kweli yote. This is the prayer of Jesus Christ mwenyewe. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 17 anasema, Baba, uwatakase kwa ile kweli. Inua mkono wako juu kwa Bwana, simama kwa miguu yako. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ni kweli. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, leo najiweka chini ya nguvu ya utakaso iliyo katika neno lako. Ninafanya uamuzi wa makusudi wa kulitafuta neno lako, wa kulishika neno lako, wa kuliishi neno lako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninapofanya bidii, Roho yako Mtakatifu akanitakase kabisa nafsi yangu na mwili wangu na roho yangu, ili niwe kamili bila lawama mpaka ujapo, kwa jina la Yesu. Omba kwa Bwana. Wako wapi watu wanaoomba kwa jina la Yesu Kristo? In the name of Jesus. Tutakase Bwana kwa kweli. Neno lako ni kweli yote Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Tabia.